Shughuli zinaendelea ili kuboresha uwezo wa usambazaji wa maji salama katika bwawa la Gereb Segen na pia kutumia bwawa hilo kwa madhumuni ya umwagiliaji katika eneo la Tigray. Biashara ya usanifu wa maji, udhibiti na ufuatiliaji ya utawala wa muda wa mkoa ilisema. Utawala pia ulisema kuwa uamuzi unafanywa wa kufanya shughuli za ziada kuwezesha matumizi kamili ya maji ya bwawa kwa madhumuni ya maendeleo. Mkuu wa biashara Daktari Mehari Gebreyohannes alisema bwawa hilo ambalo lilijengwa kwa gharama ya zaidi ya birr bilioni 6 lina uwezo wa kuhifadhi mita za ujazo milioni 25 za maji kila mwaka. Mehari alisema ni asilimia 20 tu ya mita za ujazo bilioni 25 za maji hutumika kunywa. Serikali ya shirikisho imetoa msaada wa kifedha na kitaaluma kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo, mkuu huyo alisema, na kuwataka wananchi kuunga mkono juhudi zinazoendelea za kukabiliana na uhaba wa maji salama uliopo katika mji mkuu wa mkoa huo wa Mekele. Naye mhandisi mwandamizi wa maji katika kampuni hiyo Solomon Teki kwa upande wake alisema utafiti wa kina wa kijiolojia kuhusiana na bwawa hilo unafanyika. Shughuli zinaendelea ili kuboresha upatikanaji wa maji salama katika mji huo na pia kutumia maji hayo kwa ajili ya umwagiliaji baada ya kukamilika kwa utafiti huo, Solomon alisema. Mhandisi mwingine wa maji katika kampuni hiyo Gime Techane pia alisema bwawa hilo lilijengwa kwa lengo la kuendeleza eneo la hekta 500 kwa njia ya umwagiliaji. Hata hivyo, mifereji ya maji iliyokusudiwa kwa ajili ya umwagiliaji haikuweza kufanya kazi kwa kuwa bwawa hilo lilitumika kusambaza maji ya kunywa mjini. Gime alisema hatua za marekebisho zinachukuliwa ili kuwasaidia wakulima na maeneo majirani kufaidika na huduma ya umwagiliaji. Hivi sasa shughuli kama vile ufungaji wa pampu za ziada za maji, kuzuia udongo na tafiti nyingine za kijiolojia zinaendelea ili kuhakikisha endelevu wa bwawa, ilifichuliwa.